Tarehe 27 Juni,
Mwezi huu.
Tarehe 27 bunge lile linavunjwa, lakini nilikuwa najaribu kuangalia jinsi ambavyo mambo yanaendelea.
Linavunjwa.
Bana, wabunge wengi hawapo Dodoma, hawapo bungeni, Ni kama final touch fulani hivi zinafanyika.
Wako majimboni, bungeni. Dakika za lala salama hizi.
Waswahili wanasema tonge la mwisho ndilo ukomba mboga na mcheka mwisho ndo ucheka zaidi. Wengi wapo kwenye majimbo yao. Kuna vitu kama vinafiksiwa hivi kuwekwa sawa. Nimeona wabunge wengi wapo majimboni.
Kwenye majimboni.
Yani wanapambana kule.
Hata wasioonekana sasa wanaonekana.
Kuna shughuli kule zinaendelea. Yani kuna vitu kule vinamaliziwa vya kimaendeleo, lakini yani kuna mambo fulani maendeleo yanamaliziwa katika dakika hizi za jioni kabisa.
Kwa moto.
Na sio vibaya kwa sababu bado muda wake wa ubunge upo. Lakini nimeona kama nadhani wale ambao wanayataka majimbo pia wamepiga kambi kwenye majimbo ya hawa wabunge waliopo. Kwa hiyo na wenyewe Wenyewe wapo wanaruhusiwa kujiandaa kwa sababu ratiba ishatoka, ratiba ishatoka.
Wanaruhusiwa hao? Au wapo tu vijiweni? Okay. Lakini uruhusiwi kusema chochote.
Unaruhusiwa kusema, lakini kuanza kampeni, kutangaza nia yako kwamba mimi nina nia pale sehemu fulani, inaruhusiwa.
Inaruhusiwa.
Ndio maana unaona sasa hivi kuna viongozi wengi wa wilaya, wa mikoa, ma DC, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, madasi ambao wenyewe walishaambiwa kabisa waandike barua kwenda kwenye mamlaka yao ya uteuzi.
Oh.
Na nadhani ulimuona kuna DC wa Monduli pale anamwambia Mheshimiwa Lukuvi kwamba Mheshimiwa Lukuvi, inatosha hiyo mali umekaa nayo sana mguuni, iachie na sisi wengine.
Yes. Acha vijana tuingie.
Kwa hiyo yule DC yupo kituo cha kazi, lakini akili ipo Isimani. Yeye yuko Monduli Arusha, lakini akili ipo Isimani Iringa, anakotaka kugombea.
Anakotaka kugombea.
Kwa hiyo ni kama dakika zilizobaki hazimruhusu kuku kumeza punje. Kwa hiyo joto limepanda bungeni, hapakaliki sana kwa baadhi ya watu, wanapagusa kidogo tu alafu wanarudi kwenye majimbo kwa
Yeah.